Ofisi ya kanda ya Magharibi TAWA inaendelea kusimamia shughuli mbalimbali za uhifadhi na utalii, ikiwemo kwenye shughuli za utalii tunafanya uwindaji, tunasimamia shughuli za uwindaji wa kitalii, lakini pia tunasimamia na utalii wa picha ambapo tuna vitalu katika mapori ya akiba ambayo yaliyopo katika kanda ya Magharibi, ambavyo vitalu vina wawekezaji kutoka katika makampuni mbalimbali ambao wamekuwa wakiendesha shughuli za uwindaji wa kitalii. Lakini utalii wa picha kwa sasa tunaendesha katika bustani ya wanyamapori iliyopo katika manispaa ya Tabora, ambapo bustani hiyo ina wanyamapori pia wa aina mbalimbali ikiwemo wanyamapori wanaokula majani, jamii ya swala, ngiri, nyumbu, pundamilia, ndege wa aina mbalimbali. Lakini pia tuna wanyamapori wakubwa ambao wanapendelewa na watu, wakiwemo simba, chui, duma, lakini pia pamoja na tembo. Kwa hiyo ni bustani ya wanyamapori Tabora inatembelewa na watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na tumekuwa tukiwaasa zaidi wananchi kutembelea bustani hiyo, kwa sababu pia katika bustani hiyo ya wanyamapori tuna kituo cha kutoa maelezo kwa wananchi, kwa wageni ambao wanatembelea pale, ambapo wamekuwa wakipata maelezo kuhusiana na shughuli za uhifadhi na utalii. Lakini pia katika shughuli za uhifadhi tunafanya kazi ya kudhibiti vitendo vya uhalifu katika maeneo yetu ya hifadhi, hususan ujangili wanyama, shughuli za kibinadamu ambazo ni sehemu ya changamoto ambazo zinafanyika kwenye mapori ya akiba ikiwemo kilimo, ufugaji, pamoja na maeneo mengine makazi, hususan kwenye mapori ya akiba ambayo yameanzishwa hivi karibuni mwaka 2021 mwezi Juni, ambayo yalikuwa yanakabiliwa na changamoto kubwa ya uvamizi wa shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha usalama wa maeneo yetu, vile vile katika kufanya shughuli za kufuatilia taarifa za wanyamapori pamoja na makazi yao, ambapo ni shughuli za ekolojia, kujua rasilimali tulizonazo na kuhakikisha kwamba wale ustawi wa wanyama unaimarishwa. Na kwenye wanyamapori tulionao katika kanda ya magharibi vile vile tuna wanyamapori adimu ambao wako hatarini kutoweka, ambao akiwemo tuna mamba wenye midomo mirefu, lakini kuna mnyama anaitwa nzohe ambao wapo kwenye maeneo ya ardhi oevu ya Moyovozi Malagarasi.